Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Jana tulisoma maamuzi ya Allah kuhusu ugawaji wa mali ya fai. Kuanzia leo, haya tunayosoma leo, Allah anazungumzia wanaostahiki kupewa hiyo mali ya fai, pamoja na kutolewa formula mgawanyo. Huku chini aya inaelezea wale wanaopaswa kupewa. Lilfuqarai, wapewe wale wahitaji, mafakiri, wenye hali ngumu. Almuhajirin, hasa wale wahamiaji waliotoka Maka wakaja Madina. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, hawa ni watu ambao wametolewa kwenye miji yao walikokuwa wamewekeza, wana makazi, wana miradi. Ukhriju, wametolewa, min diyarihim, kwenye miji yao au kwenye majumba yao, wa amwalihim, na wametolewa kwenye maeneo ambayo walikuwa wana sababu za kuzalisha mali za kuwapatia kipato. Wametoka kule, wamekuja ugenini, hawana kitu, hawana mtaji. Kilichowatoa kule kuja huku, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila za Allah na radhi zake. Na chengine kilichowatoa kule kuja huku Madina, wayansuruna Allah wa rasula, wamekuja kuinusuru dini ya Allah na kumlinda mtume wake. Ulaika humus sadiqun, wakitajwa waumini hawa ndio waumini wa kweli. Wameamrishwa amri kwenye mazingira magumu na wakawa tayari na wako radhi kuitekeleza. Ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli kwenye imani yao. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale watu wenye makazi na walioikubali imani kabla ya muhajirina kufika kwao. Hawa wanazungumziwa watu wa Madina. Tabawwa'u dara, wao Madina ndo kwao, wana makazi, wana miradi, wana assets. Wal imana, halafu wameikubali imani. Kwa hiyo lolote likija agizo la kiimani wao wanatekeleza. Wana mji na wameikubali imani min qablihim, kabla ya kuja hawa ndugu zao wahamiaji, wao walikuwa wapo kwao na wameamini. Yuhibbuna man hajara ilaihim, Watu wa Madina wamewapenda wale ndugu zao waliohamia kwao, hawakuchukia kwa ujio wao, hawakuwabughudhi. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wamewapa ndugu zao wahamiaji msaada bila ya kuwa na kinyongo rohoni. Wala yajiduna fi sudurihim haja, hawakukutikana na uhitaji mkubwa kwenye vifua vyao, mimma utu, kutokana na vile walivyotoa kuwasaidia ndugu zao. Yani wamewapa bila ya kinyongo wala masimbulizi. Wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wanajikwaza wenyewe, walau kana bihim khasasa, wanajikwaza wenyewe na familia zao kutoa msaada kwa hawa muhajirin, ilhali vile wanavyovitoa wao wenyewe wanavihitaji. Mtu hana kitu cha hivyo, lakini kichache alichonacho alikuwa na moyo wa kumsaidia mwenzake. Waman yuqa shuha nafsihi, na mtu yoyote aliyeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, yoyote aliyeepushwa na uchoyo wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Kwa hiyo si kama wote watu wa Madina walikuwa na uwezo, hapana. Wengi wao walikuwa ni watu wanaishi maisha ya kawaida, lakini walikuwa ni wenye kutoa msaada unaostahiki na walikuwa wanawafadhili ndugu zao muhajirin, hali ya kuwa na wao hali zao si nzuri. Walladhina jau min ba'dihim, hapo pamezungumziwa muhajirina, wahamiaji kutoka Maka, na ansari, wenyeji wa Madina. Walladhina jau min ba'dihim, na watu wengine waliokuja baada ya muhajirina na ansar. Muhajirin wanajulikana ni wale waliotoka Maka, lakini baada ya Madina kupata nguvu ya kiimani, watu walikuwa wanaosilimu kwenye miji tofauti huko nje ya Arabuni, walikuwa wanakimbilia Madina. Kwa hiyo hawa walikuja baada ya zoezi la hijra na baada ya ukhuwa aliyouweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado Madina ilikuwa inapata wageni wengi. Lakini pia inatafsirika walladhina jau min ba'dihim, kwamba waumini wanaoingia kwenye Uislamu baada ya hapo. Hawa nao yakuluna, wanasema, hata na sisi tunaingia hapa, watu tulokuja zama hizi, sisi si muhajirina si ansari, lakini ni Waislamu. Sasa waliokuja baada ya muhajirina na ansari, yakuluna, wanasema rabbana ighfir lana dhunubana, rabbana ighfir lana, mola wetu tusamehe tuliokosea, waliikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika imani. Sisi tumeingia kwenye imani miaka hii, lakini tunamwomba Allah wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani, waumini wa mwanzo, Waislamu wa mwanzo, wasamehe. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu kukawa kuna mifundo kwa watu waumini. Waumini wa kweli wenye ikhlasi wanajua binadamu ni mwenye madhaifu, mapungufu. Hata kama kulikuwa kumeripotiwa mistakes, makosa yaliyofanyika na waumini waliokuja baadaye, wanawaombea wenzao walioteleza, waliokosea kosea, wanawaombea msamaha. Walladhina jau min ba'dihim, waumini waliokuja baada ya muhajirina na ansari, baada ya zoezi la hijra, yaquluna, wanasema katika kuomba kwao dua, rabbana ighfir lana, mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika imani. Lakini sasa hivi kuna mabingwa hata hao waliotangulia wanakufurishwa, fulani kakosea, fulani ana imani fasik, fulani ana itikadi fasid, fulani ana hivi. Walionyooka hawafanyi hivyo.
Wanajua udhaifu na huwa wanawaombea wenye udhaifu wasamehewe. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na pia waliokuja baadaye wanaomba kwa Allah, Mola wetu usijalie kwenye nyoyo zetu mifundo kwa wale walioamini. Wameamini hata kama wamekosea kosea, wasamehe, na sisi usitujalie mifundo tukawasema vibaya tukawafikiria vibaya watu walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, Mola wetu wewe ni mpole na mwenye rehema. Tunaondokea kwenye aya ya 8 hapo. Allah anasema lilfuqarai alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hadha mutaalliqun bima sabaqa, aya hii imefungamana na aya zilizotangulia, bado ni mwendelezo wa maelezo ya hizo aya za juu hapo. Min hukmi alfai'i, maelezo ya aya za juu yanazungumzia hukumu za mali ya fai iliyopatikana bila ya kupigana vita. Kaannahu yaqulu, kwa maneno haya ya aya ya 8, kama kwamba Allah anasema alfai'u walghanaimu, mali ikiwa ya fai au ikiwa ya ghanima, mlioipata kwa kupigana au si kwa kupigana, kwa ujumla wake mtakachokipata kwenye operation zenu hizo, lihaulai alfuqarai almuhajirin, kipaumbele wafikiriwe hawa watu wenye maisha magumu, wahamiaji. Ni kama tulivyosoma aya za juu kwamba Mtume baada ya zoezi la Banu Nadhir aligawa mali zilizopatikana kwa muhajirina na Ansari hakuwapa kitu. Sio kwamba anawachukia au si kama akatengeneza ukabila, alikuwa anaangalia vipaumbele. Hawa ni watu wenye hali ngumu, ni wahitaji zaidi wa hichi kitu kwa sasa. Hawa Ansari wapo kwao na wana vijisababu sababu vya kuwapatia chochote. Kwa hiyo kwa alichogawa alihisi hawa watavumilia, ili tuwape hawa wajibusti kidogo kimaisha, na hii operation nyingine ikija, basi watazingatiwa wale wenye haja kwa wakati huo. Kwa hiyo mali ya fai na mali ya ghanima lilfuqarai almuhajirin, wazingatiwe mafakiri, watu wenye hali ngumu katika muhajirin, wahamiaji. Alladhina, hawa ni watu ambao aljaahum kufaru Makka ila alhijra, waliwalazimisha makafiri wa Maka wahame. Yani watu wana kwao, wana mali zao, wana maisha mazuri, lakini walilazimika wahame mji wao, waache mali zao kwa sababu ya vituko vya makafiri wa Maka. Aljaahum kufaru Maka, waliwalazimisha makafiri wa Maka ila alhijrati min autanihim, wahame kutoka kwenye miji yao ambamo ndimo walimozaliwa, walimokulia, wamewekeza maisha. Sasa kwenye maeneo yao yakawa si rafiki, wakalazimika wahame. Na walipohama hawakutakiwa kuhama na chochote, wakahama wao kama wao tu. Kwa hiyo walikohamia walikuwa wana maisha mabaya. Fataraku diyara wal amwala, muhajirina hawa walikotoka huko kwao wameacha mali zao na wakaacha majumba yao. Nyumba haibebeki. Kwa hiyo kahama mtu kwenye nyumba yake na anakokwenda hana nyumba. Kaacha mtu mali zake akaenda ugenini, hana mali yoyote, hana matumizi. Kwa hiyo hawa sharia imezingatia wasaidiwe. Taraku diyara wal amwala, wameacha majumba na wakaacha mali. Ibtighaa mardati llahi wa ridwanihi, kwa kutafuta radhi za Allah na ridhaa yake. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na jengine lililowasababishia wahame, walihama Maka kwa sababu ya kuinusuru dini ya Allah na kumnusuru mtume ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa hiyo dini. Qasidina bilhijrati, lengo lao kuu walilokusudia kwa ile hijra, i'laa kalimatillahi wa nusrati dini, ni kulinyanyua neno la Allah na kuinusuru dini yake. Sasa hawa ni watu watumishi wa Allah, wamehama kwa ajili ya Allah, wakastahamili udhalilifu kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo na wao wasaidiwe. Ulaika humu sadiqun, hao ndio wa kweli. Yani haulai almawsufuna bisifati alhamida, hawa watu ambao wamesifikana kwa sifa hizo nzuri. Humu sadiquna fi imanihim, hawa ndio wa kweli kwenye imani yao. Wakiitwa waumini, hawa waumini kweli, sio mchezo. Qala Qatada, Qatada amesema kwenye aya hii, haulai almuhajiruna alladhina taraku diyara wal amwala, hawa muhajirina ambao wameacha nyumba zao na mali zao, wal ahlina wal autana, wakaacha familia zao na wakakimbia miji, hubban lillahi wa rasulihi, wameacha vyote hivyo kwa sababu ya kumpenda Allah na mtume wake. Hata anna arrajula minhum, mpaka ikafikia hatua mtu mmoja miongoni mwao hawa muhajirini, kana yasibu alhajara ala batnihi, alikuwa anafunga jiwe tumboni kwake, liyuqima bihi sulbahu min aljui, ili mgongo wake usimame, anafunga jiwe kutokana na njaa. Mtu anaweza akapita siku tatu hajatia chochote cha maana tumboni, labda akapata koko ya tende akamezea na maji, maisha yanaenda. Tumbo kitambi kinaondoka mpaka tumbo linakaribia kugusa uti wa mgongo kwa nyuma. Kutembea inakuwa shida na kuongea inakuwa matatizo. Kwa hiyo mtu hutafuta jiwe akalifunga sehemu ya tumbo, akalipiga belti hapa, liweke uzito tu kidogo, linamsapoti. Thumma madaha taala al-ansara. Hiyo aya ilikuwa inawasifia watu muhajirin, hizo ndo sifa zao muhajirin, wahamiaji. Thumma, kesha aya inayofuata, madaha taala al-ansar, madaha taala al-ansar, Allah amewasifia ansari, wenyeji wa Madina. Wabayana fadlahum wa sharafahum, na akabainisha fadhila yao na sharafu walionayo. Faqala, Allah akasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na watu ambao walikuwa kwenye miji yao na wakajikita katika imani kabla ya kujiwa na ndugu zao muhajirin, watu wa Madina yani. Walladhina ittakhadhu almadinata manzilan, wale watu ambao Madina ndiyo mji wao, wamejenga makazi yao hapo, wasakana, na ni sehemu yao ya kuishi, wapo kwao. Wa amanu qabla kathirin min almuhajirin, na hawa watu wa Madina waliiamini dini ya Uislamu na wakamkubali Mtume mapema kabla ya wengi katika muhajirin. Muhajirina walikuwa wakaidi, wamechukua muda mrefu kumkubali Mtume, mpaka Mtume anaamrishwa ahame Maka, haikaliki. Alikuwa na wafuasi wachache sana pale Maka. Lakini baada ya ile bai'atul aqabati alula na thania, Madina ilipata Uislamu zaidi kuliko Maka. Ndo akalazimika Mtume ahame Maka ambapo hana uhuru wa kuabudu, na waliomuamini pamoja naye wote wahamie kule ambako sasa kuna uhuru wa kuabudu. Madina waliikubali dini na wakawa wako tayari kumpokea Mtume, na wakatia naye mkataba kwamba tutakulinda, tutakuwa nawe kwa kheri na shari, kwa amani na vita, njoo huku. Kwa hiyo Allah amewasifia nao watu wa Madina, alladhina takhadhu almadinata manzilan watu ambao Madina wameifanya ndiyo nchi yao, wasakanan, na ndiyo sehemu yao ya makazi. Wa amanu qabla kathirin min almuhajirin, na watu wa Madina waliamini kabla ya walio wengi katika muhajirin. Wa humul ansaru, hawa ndio wanaitwa ansar. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, tabawwa'u dara min qabli almuhajirin, hawa walikuwa wamejitengenezea makazi, Madina ndiyo makazi yao kabla hawajaja muhajirin. Waatakadu al-imana wa akhlasuhu, na wakaitakidi imani ya Uislamu kwa ikhlasi kabisa, walimkubali Allah mmoja. Watabawuu, neno atabawuu atamakuni walistiqrari, ni mtu kujikitisha pahala na akawa ndiyo mahala pake pa kuishi. Tabawaa yani tamakkana wastaqarra, hapo mahala ndipo alipokaa, ndipo anapoendesha maisha yake. Walaisa yuridu anna al-ansara amanu qabla al-muhajirin, haikusudii aya kwamba hawa ansari waliamini kabla muhajirin, ukawachanganya muhajirina wote walichelewa. Hapana, maana utume ulishuka Maka miaka 13, mtume yuko Maka, hajavuka kwenda mji mwingine, analingania Maka. Kwa hiyo ingawaje aliyowapata Maka walikuwa wachache, lakini walikuwa ni cream, wamewiva kiimani. Kwa hiyo haina maana aya kwamba kusema tabawwa udara min qablihim, kwamba watu wa Madina ndio walioamini mwanzo kuliko hawa muhajirin. Lakini lile wimbi kubwa la wahamiaji lilikuja baada ya amri ya hijra, na baada ya amri ya hijra kutolewa, waumini Maka walikuwa wachache na wakahamia Madina. Ila Madina ilipohubiriwa imani ilipokelewa kwa spidi kubwa, watu wengi wakaamini. Bal arada, anakusudia Allah kusema tabawwa udara wal imana min qablihim, anakusudia Allah amanu qabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Madina waliamini wakaukubali Uislamu kabla ya mtume mwenyewe kuhamia hiyo Madina. Watu wa Madina walishakuwa Waislamu, na mtume alipeleka balozi wake kule kama mwalimu, akafundisha imani na alifanya kazi ndani ya mwaka mzima kabla ya mtume kuja, Mus'ab ibn Umair. Kwa hiyo Uislamu Madina ulipokelewa vizuri, tofauti na Maka ambako ulikuwa mpaka dakika hizo unapingwa kwa nguvu zote. Arada, anakusudia Allah kwa maneno hayo, tabawwa udara wal imana min qablihim, wamefanya makazi yao na wakaamini kabla ya muhajirin. Anakusudia kabla hijrati nabii, kabla ya hijra ya mtume mwenyewe kuhama Maka kuja Madina sallallahu alayhi wasallam, kabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ilaihim, waliamini watu wa Madina kabla mtume hajahamia kwao Madina. Wamesifiwa watu wa Madina, sifa yao ni kwamba yuhibuna man hajara ilaihim, walikuwa wanawapenda wale ndugu zao waliohamia kwao, hawakuchukia kupata ugeni ule, waliwapenda ndugu zao waliohamia Madina. Yuhibuna ikhwanahum, waliwapenda ndugu zao almuhajirina waliohamia. Wayuwasunahum biamwalihim, na walikuwa wanawakasimia mali zao. Mtu ana mali anamwambia ndugu yangu, chukua hiyo hapo, anzia maisha. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni mmoja katika kutafsiri aya hii amesema, Bwana Khazin, wadhalika annahum, Allah amesema hayo kwa sababu wale watu wa Madina anzalu lmuhajirina fi manazilihim, waliwapokea muhajirina wakakaa nao kwenye majumba yao. Kila mtu mwenye kwake alijalia akapokea mwanafamilia mpya, anakaa nyumbani kwake.
Waashrakuhum fil amwali, na watu wa Madina walikubali kushirikiana na ndugu zao kwenye mali, waliwawezesha kimaisha. Kwa hiyo kwa hili Allah akawasifu watu wa Madina kwamba walikuwa wanawapenda ndugu zao waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na katika walichokifanya watu wa Madina kuwasaidia wageni wao mpaka mali zao, hawakuwasaidia kwa kinyongo wala masimbulizi. Wala yajiduna, walikuwa wanatoa misaada kuwapa ndugu zao muhajirin bila ya kujikuta fi sudurihim, kwenye nyoyo zao, hajatan mimma utu, kwamba wanahitajia hicho walichokitoa. Kwa wananung'unika kwa kutoa au wametoa kwa masharti halafu mje mtulipe. Walitoa kwa roho safi kuwasaidia ndugu zao katika imani. La yajidu al-ansaru, hawakujikuta hawa watu wa Madina hazazatun wa ghaidhan wa hasadan, kuwa ni watu wenye manunguniko, masimbulizi, au wametoa huku wamechukia, au wakawa wanawahusudi hao ndugu zao. Mimma a'ta almuhajirin, kwa kile walichowapa hao muhajirin, min alghanima dunahum, kile ambacho Mtume amewapa muhajirina katika ile ghanima. Hawa muhajirina hawakunungunika, hawakukasirika, hawakuwafanyia hasadi ndugu zao kwa sababu wamepewa wao, sisi hatukupewa. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, kasama amwala bani Nadhiri, alizigawa zile mali za Mayahudi wa Banu Nadhir baina almuhajirin, aliwagaia muhajirina tu peke yao. Walam yu'ta al-ansaru minha shay'an, ansari kwenye mali ile hawakupewa chochote. Na Mayahudi walikuwa ni watu wa Madina, wameishi pale miaka mingi, mali wamezichuma Madina, lakini zilipopokwa, zilipotaifishwa, wakapewa muhajirina, watu wa Maka. Lam yuta al-ansaru minha shay'an, ansari hawakupewa chochote katika mali ile, illa thalathatu minhum, isipokuwa watu watatu tu ndo walizingatiwa, hawa wanahitajia. Ansari watatu walipewa, iliyobaki waligaiwa muhajirin. Fatabat anfusul ansari bitilka alqismata, nafsi za ansari hazikuwa na tatizo kwa ugawaji ule, roho zao zilibaki kuwa safi, hawakuwa na kinyongo. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa watu wa Madina wanazikandamiza nafsi zao, ijapokuwa vile wanavyotoa kama msaada wenyewe pia walikuwa wanavihitaji. Yani wewe una njaa, halafu anakuja mtu ana njaa, ukasema mwenzangu njaa yake kubwa zaidi kuliko yangu, mimi nilikula si muda mrefu, hiki mwacha ale yeye na watoto. Hivi ndivyo walivyokuwa. Yufadhiluna ghairahum bilmali, watu wa Madina walikuwa wanawatanguliza wenzao kwenye mali, ala anfusihim, kuliko nafsi zao wao wenyewe. Walau kanu fi ghayati alhajati walfaqati ilayhi, ilhali wao wenyewe walikuwa wanaihitajia hiyo mali wanayoitoa, na walikuwa wana shida katika maisha pia. Lakini wenzetu hawa wamekuja vibaya, acha tuwasaidie, sisi tupo nyumbani tunajua namna gani vipi ya kufanya tukajikimu, lakini hawa wageni hapa hawana ndugu, hawana makazi, hawana chochote. Kwa hiyo Allah amewasifia watu wa Madina pia jinsi walivyokuwa na moyo mzuri, wakarimu sana, wamewafadhili ndugu zao. Faitharuhum laisa an ghina, kule kuwapendelea wenzao muhajirin si kwa sababu wao wenyewe walikuwa wakwasi, si kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutosha. Waliwapendelea wenzao kwa sababu ya kiimani tu. Wenzetu wamefikwa na ya kuwafika, tunapaswa kuwasaidia.
Faitharuhum laisa an ghina anil mali, kule kuwapendelea wenzao si kwa sababu wao hawahitaji hiyo mali, wametosheka. Hapana, na wao walikuwa wana haja hivyo hivyo, lakini haja za wenzao waliziona ni kubwa zaidi kuliko zao. Walakinahu an hajati faqri, wao walitanguliza walichonacho kwa ndugu zao, ilhali pia walikuwa na wao ni wahitaji. Wadhalika ghayatul ithar, na huku ni kuthamini mtu kulikopindukia mipaka, ni kuthamini mtu kwa upeo wa juu. Mwenzangu ana shida, ukatatua shida yake, ijapokuwa na wewe hicho unachotatulia shida ya mwingine na wewe unakihitaji pia. Waman yuqa shuha nafsihi, ni katika sifa za kuwasifia Ansar. Waman yuqa shuha nafsihi, mtu anayeepushwa na ubakhili au choyo cha nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio watu waliofanikiwa. Ni kama bishara ya kuwabashiria watu wa Madina, ni watu waliofanikiwa, hawakuwa mabakhili, hawakuwa wabinafsi kwenye mali, walikuwa wanajua shida za wenzao, ilhali na wao wenyewe wana shida. Allah akasema hawa hawakuwa mabakhili kwenye nafsi zao. Waman yuqa shuha nafsihi, anayeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio watu waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Waman hamahu Allahu wasallama min albukhli, mtu aliyemuhami Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtu aliyenusuriwa na Allah, wasalima min albukhli, akasalimika na ubakhili, faqad aflaha wa najaha, huyo anakuwa kafaulu na kaenda mahala pema. Washuhu, na neno shuhu, man yuqa shuha, ashuhu huwa albukhlu shadid, shuhu ni ubakhili uliopitiliza. Maa aljashai wa tami, pamoja na kwamba mtu hatosheki na alichonacho na anatamaa apate zaidi, hiyo ndio inakuwa shuhu. Anacho lakini siku zote hujihisi hakimtoshi, na siku zote anapupa, anataka zaidi. Huyu ndo anakuwa anaambiwa ana kitu kinaitwa shuh. Wa huwa gharizatun fi nafsi walidhalika udhifa ilaiha. Hili suala la mtu kuwa na tamaa, hatosheki, mbinafsi, ni zao la ubaya wa nafsi ya mtu, na ndo maana hiyo ubakhili ukategemezwa kwenye nafsi. Nafsi ndo inampelekesha mtu, ana tamaa na akipata hakimtoshi, hataki apate mwingine kama yeye alivyopata, alichonacho kwake hakitoki. Nafsi ndo huwa inampelekesha hivyo mtu. Kwa hiyo ndo maana Allah akisema man yuka shuha nafsi, nafsi ndo inaofanya ubakhili. Anayeepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa. Qala Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, laisa shuhu an yamnaa arrajulu malahu, mtu kuzuia mali yake sio ubakhili. Mtu asema mali yangu nazuia, sio ubakhili mtu kuzuia mali yake. Innama shuhu, hakika ya shuhu, an tatmaa ainahu fima laisa lahu, ni mtu siku zote kuwa anatamaa ya kitu ambacho hakiko kwenye milki yake. Kaona mwenzake kalima, asema ile ardhi naitakamie, mwenzie ndo anaona anaendesha maisha pale, lakini hataki yule aendeshe maisha, kile kipande natakamie. Hiyo ndo shuhu. Na kama yeye atatakiwa jambo labda la jamii, changia kitu fulani, anao uwezo wa kuchangia lakini hatoi. Lakini kuzuia mali yake kila mtu anazuia, ila shuhu ni kama ilivyotafsiriwa mbele, mtu anacho lakini hakimtoshi, hatoi, na aliyekuwa anatakiwa apate yeye huweka vikwazo asipate. Hiyo ndo shuhu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, wattaqu shuha, ogopeni sana tabia ya shuh, ubakhili.
Uchoyo, ubinafsi. Fa innahu, hakika ya tabia hizi, ahlaka man kana qablakum, ziliwaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu. Fahamalahum ala an safaku dimaahum, kwa tabia hii ilipelekea watu wakamwaga damu zao. Inaanza tu tabia za nafsi zinakuja katika malumbano ya mdomo, lugha mbaya, kujibizana, mpaka watu wanaingia vitani, wanamwagana damu. Kwa hiyo wakiingia huko tena ni maangamizi. Kwa hiyo shuhu, choyo cha nafsi ndicho kilichowaangamizisha wenzenu kabla yenu. Hamalahum, kiliwapelekea choyo chao, ala ansafaku dimaahum, mpaka wakamwaga damu zao, bimaana waliuana. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha vitu visivyokuwa halali yao. Kama hivyo, ardhi ile ni yetu, lakini kuna wenyewe wanakaa, wanaenda wanashambuliwa, wanauawa, eneo linachukuliwa. Ngamia mbona wengi wale, kuna ngamia 1000 wale, wale wa kabila fulani, pigwa kabila lote, alafu watu wanajichukulia ngamia. Hii ndo tabia ya shuh, si chako lakini unajihalalishia kwa nguvu. Wenye nacho wakijitetea, uko tayari umwage damu uue, kwa tabia mbaya ya kutokuridhika, kutokutosheka au kutokupenda mwenzako apate. Walladhina jau min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hawa waliosifiwa hapa, Muhajirina na Ansar, waliosilimu baadaye. Hadha huwa sinfu thalith, hili ni kundi la tatu. Kundi la kwanza limetajwa Muhajirin, kundi la pili likatajwa Ansar, na hili ni kundi la tatu la waumini. Hadha huwa sinfu thalith, hili ni kundi la tatu, aina ya tatu, min almu'minin, ya waumini. Almustahiqina lilihsani walfadli, hawa pia nao wanastahiki kufanyiwa ihsani na kufanyiwa fadhila kwenye mali itakayopatikana. Wamekuja baadaye, lakini pia wamekuja na wao wahitaji. Kwa hiyo ule uhitaji uko pale pale, wafanyiwe na wao ihsani katika mali itakayopatikana. Wahumu tabiuna lahum biihsanin ila yaumi alqiyama, hawa wengine ni wanaofuata ile dini ile imani mpaka kitakuja kiyama. Wamekuja kwenye Uislamu, lakini wamekuja wana haja, wana mahitaji, masikini, wana matatizo. Basi dini izingatie kuondoa matatizo yao, kuwaliwaza kidogo. Hawa waliokuja baadaye, yakuluna, wao huwa wanasema rabbana ghfir lana, mola wetu tusamehe. Na wao pia watakuwa wamepita kwenye ujinga, wameshafanya maudhi mengi, mpaka mtu akiiona haki anajua kulinganisha alikotoka na hapa kwenye haki alipofika. Anajua kwa hakika nilikuwa mimi na watu wangu tunaishi vibaya. Kwa hiyo anaomba kwa Allah msamaha kwa yaliyopita. Yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, mola wetu tusamehe, waliikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu, alladhina sabakuna bil iman, ambao wametutangulia katika imani. Wao wenyewe wapya wanajiombea msamaha, wanawaombea msamaha na ndugu zao waliotangulia katika imani kabla ya wao. Yad'una lahum qailin, waliokuja baadaye kwenye Uislamu wanawaombea ndugu zao waliotangulia kwenye imani kwa kusema ya rabbana, ewe mola wetu, ighfir lana wa liikhwanina almu'minin, tusamehe sisi uwasamehe na ndugu zetu waumini, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia kwa imani. Wao wamesilimu mwanzo kabla ya sisi, wameyaona walioyaona kabla ya sisi, wasamehe mola wetu dhambi zao. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi kwenye aya hii kasema, wasafahum bisabqi, wasafuhum bisabqi, waliokuja mwisho wanawasifia wenzao Kuwa ni watangulizi wao bil imani, katika imani, i'tirafan bifadlihim, kwa sababu ya kukiri ile fadhila yao. Waswahili wanamsemo, wanasema mtangulizi kagupema. Mtangulizi siku zote huwa kapata nafasi nzuri, kaangukia pazuri. Sasa wenzetu wamefight, wamekumbana na changamoto, lakini wana fadhila kubwa ya kutangulia katika imani. Sisi tumekuja tumekuta mambo mepesi mepesi kwa sababu ya juhudi kubwa walioifanya watangulizi wetu. Kwa hiyo wanajua fadhila ya waliotangulia na wanaiheshimu na wanawaombea. Lianna ukhuwata dini, kwa sababu undugu wa dini, hawa si ndugu wa nasabu wala si ndugu wa kabila, ni ndugu wa kiimani. Lianna ukhuwata dini, kwa sababu ule undugu wa dini, indahum, mbele yao Waislamu au waumini, aazu wa ashrafu minan nasabi, undugu wa dini una nguvu zaidi na ni mtukufu zaidi kuliko undugu wa nasabu. Mnaweza kuwa ndugu baba mmoja mama mmoja, lakini mmoja muumini mmoja kafir. Undugu wenu huu wa nasabu hauna maisha ya kuendelea. Hata kama duniani mtashikana pamoja na kuwa mwingine kafiri, mtapendana, mtasaidiana, kifo tu kitawatenganisha, hamuonani tena, mmoja motoni, mmoja peponi. Lakini undugu wa dini ndo unakuwa undugu wenye kuendelea hapa na tunakokwenda pia. Wala tajal, na katika maombi ya hao waliokuja baadaye wanaomba hivi, wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu, Mola wetu usijalie kwenye nyoyo zetu tukaweka chuki dhidi ya waumini wenzetu, tukawa na mifundo tukawawekea dhana mbaya waumini wenzetu. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala Mola wetu usijalie katika nyoyo zetu kukawa na mifundo kwa watu walioamini. Yani Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, mumin anamchukia muumini mwenzake, na sikumchukia tu, hata na maneno mabaya wanatupiana. Waliofahamu imani hawakuwa na tabia hiyo. Unamheshimu kwa sababu ya imani yake. Kama kuna udhaifu wa kibinadamu mnauchukulia hatua muwafaka, mnasuluhishana, mnapatana. La tajal fi qulubina bughdan, Mola wetu usijalie kwenye nyoyo zetu mukawa na chuki. Wa hasadan, usijalie kwenye nyoyo zetu mukawa na hasadi. Li ahadin minal mu'minin, tukamchukia au tukamhusudi yoyote katika waumini, usitujalie hivyo. Kama ilivyo sasa, watu wanachukiana, wanaitana majina mabaya, wanafukuzana peponi. Mtu anasema wallahi yule hendi peponi. We unaapa na mtu umri wake haujesha. We ushawahi kumlingania kama kuna baya ilo alilonalo ukamtaka aache? Basi tu unaapa kwa jina la Mungu tena, yule haendi peponi. Hiyo sio tabia ya waumini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu hakika wewe ni mpole mwenye rehema. Mubalighun fi rafa, wa Mola wetu umepitiliza, umefikiria katika kiwango cha juu cha upole, warahma, na rehema. Fastajib duaana, basi tunakuomba ujibu dua zetu hizi tunazokuomba. Hawa Waislamu waliokuja baadaye wanawafikiria watangulizi wao na wanawadhania kheri na wanawaombea kheri kwa Allah. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri amesema, wama ahsanu mastanbata al-Imamu Malik min hadhihi al-ayati al-karima. Imamu Malik Allah amrehemu ametoa istimbati nzuri iliyoje kutoka kwenye aya hii tukufu. Ma ahsanu mastanbata al-Imamu Malik, ni uzuri ulioje wa istimbati aliyoitoa Imamu Malik min hadhihi al-ayati al-karima, kutoka kwenye aya hii tukufu. Istimbati gani? Anna ar-rafidhi alladhi yasubu sahaba, hawa wanaoitwa Rafidha ambao wanawatukana masahaba wa Mtume, laisa lahu fi mali al-ghanimati shay, Hawa hawapati katika mali ya ghanima chochote. Imam Malik anasema, basi tunaambia kuna makundi matatu, kuna muhajirin, wale hot immigrants waliotoka Maka wakaenda Madina. Kuna ansar, hao wenyeji ambao ndo wamewapokea muhajirin na Madina. Walladhina jau min ba'dihim, hii tunaambiwa ni waumini wanaoingia katika Uislamu mpaka kitakuja kiyama. Sasa kama panatokezea sababu kama zile za mwanzo za kupatikana hiyo fai au ghanima, Imam Malik amesema hawa Rafidhi, hawa ni mashia wale wanaowatukana watu walioishi na Mtume, masahaba. Anasema hawa hawastahiki kupata ghanima kwa sababu hawana vigezo. Hawa wanawaombea wenzao waliotangulia kheri, hawa wanawatukana walioishi na Mtume. Naona, kwa hiyo hawana vigezo. Ndio hiyo istinbatu aliyoitoa Imam Malik hapo. Laisa lahu fi mali alghanimati shay'un, huyu Rafidha hapati chochote katika mali ya ghanima, liadami ittisafihi, kwa sababu kakosa sifa, hafanani na sifa, wasifu wake umeondokana biausafi almu'minin, na wasifu wa waumini. Waumini wanawajali wenzao hata waliopita zamani na hata watakaokuja baadaye. Kafanya hivi na hivi, ndiyo kafanya, na hakuna asiyefanya mistake, lakini si ana imani. Binadamu kafanya mistake, lakini bado Uislamu unamtambua kwa imani, kama tulivyopita katika Suratul Mumtahina aya ya mwanzo, si mnaiona? Tumeambiwa kuna sahaba kafichua siri ya Mtume, ni jambo baya na kubwa, lakini aya zilipokuja hazikumtia ukafirini yule bwana kwa kitendo alichofanya, zimemtambua kwa sifa ya imani. Akaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, enyi waumini, maadui zangu na maadui zenu msiwafanye marafiki. Kwa hiyo katambuliwa kwa sifa ya imani, japokuwa kafanya jambo baya. Sasa wanawachuoni ndo hao wanasema muumini yoyote anapoingia kwenye imani asiangalie makosa yaliyotokea yaliyojiri baina ya watu waliotangulia akaanza kuwahukumu. Anatakiwa awaombee dua, awatakie rehma kwa Allah na msamaha pia. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mola wetu na sisi tuna makosa tusamehe, na uwasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani, wameona haki mwanzo kabla ya sisi. Faman lam yakun kadhalika, mtu yoyote asiyekuwa na sifa hiyo, maneno ya Sheikh Zada hayo. Waman lam yakun kadhalika, muumini yoyote asiyekuwa na sifa hii ya kuwahurumia wenzake, bal dhakarahum bisuin, lakini badala ya kuwatakia rehema na msamaha akawa anawaumbua, anawataja kwa mabaya, faqad kana kharijan an jumlati aqsami almu'minin, anakuwa yuko nje katika orodha ya vigawanyo vya waumini. Huyu hayumo kabisa kwenye listi ya waumini. Hapo wametajwa listi tatu: Muhajirin, Ansar na waliokuja baada ya hao. Sasa mtu ambaye hafanani na sifa hizi hayumo katika orodha ya makundi yoyote katika makundi ya waumini. Maneno ya Sheikh hayo, Sheikh Zada. Bimuktadha hadhihi alayati, tunasema hivyo kwa mujibu wa aya hizi. Muumini ana discipline, anajua mazingira ya majaribio, sote ni watahiniwa na kila mmoja ana makosa yake katika mitihani anayokumbana nayo. Sasa usimuone mtu alikosea mahala fulani, halafu wewe ndo ukawa jaji ukasema huyu namfelisha, ana wrong. Sio kazi yako. Inafahamika hiyo. Waqad ruwiya, imesimuliwa hadithi ani Shaabi, maneno haya yanatokana na Imamu Shaabi, annahu qala, Ash-Shaabi kasema, tafadalat alyahudu wan-nasara ala ar-rafida bikhaslati, Mayahudi na Wakristo watu wa kitabu wamewazidi Mashia Rafidha kwa jambo moja, Yani wana uwafadhali, wana ubora Mayahudi na Manasara kuliko hao Rafidha. Jambo lenyewe lipi? Suilatil yahudu, Mayahudi waliulizwa, man khairu ahli malakatikum, ni nani aliye bora katika mamlaka yenu? Faqalu, wakasema ashabu Musa, walio bora katika mamlaka yetu ni watu wa Musa, wafuasi wa Musa. Yani wanawatambua ndugu zao kiimani waliomkubali Musa. Wasuilat nasara, na Wakristo nao waliulizwa suala hilo hilo. Faqalu, wakasema ni nani mtu bora kwenu mwenye fadhila? Wakasema ashabu Isa, wafuasi wa Isa ndo watu bora kwetu, na sisi tumemkubali Yesu Kristo. Kwa hiyo wote waliomkubali Yesu, Yesu yuko ndani yao, huyo ni mtu bora kwa lugha zao wanazosema. Wasuilat Rafidha, lakini walipoulizwa Rafidha, man sharru ahli malakatikum, ni nani mbaya katika mamlaka yenu, kwenye imani yenu yani. Faqalu, Rafidha akasema ashabu Muhammadin, watu wabaya kabisa kwetu ni masahaba wa Muhammad. Sasa hawa Wayahudi wamejibu vizuri, wamewafagilia, wamewapendelea wafuasi wa mitume wao. Rafidha wale wafuasi wa mtume alioishi nao kina Abubakari, Umar, wao ndo watu wabaya sana kwao. Sasa mtume kaishi nao, kapita nao kwenye magumu, mpaka wengine kawabashiria pepo, wao wanawakataa kabisa, wasema wale watu wabaya sana. Kwa hiyo wameulizwa Rafidha wakasema watu wabaya kwetu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umiru bilistighfari lahum fasabauhum, Rafidha waliamrishwa wawaombee msamaha masahaba wa Muhammad, badala ya kuwaombea msamaha fasabauhum, wakawatukana. Tofauti ya Wayahudi na Manasara na hawa ni hiyo, watu wabaya kwao ni masahaba wa Muhammad, na wanapoambiwa wawaombee msamaha wao wanawatukana. Fasaifu alaihim maslulun ila yaumi alqiyama. Maneno hayo ya shekhe anasema fasaifu alaihim maslulun, upanga umeshanolewa dhidi yao, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Yani safu ya waumini haitowatambua kwamba hawa ni wenzetu. Allahumma, ewe Allah, urzuqna mahabbata ashabi nabiyika alkarim, turuzuku sisi mapenzi ya kuwapenda masahaba wa mtume wako mtukufu. Kwa leo inshallah tutaishia hapo kwenye aya ya 10. Aya ya 11 tutakuja kusoma katika darsa inayofuata inshallah. Ya 11 inazungumzia topic nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lilfuqarai almuhajirin, mali ya ghanima na fai izingatiwe kwa wale wahitaji katika muhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim, ambao wamefukuzwa katika miji yao, wa amwalihim, na wakafukuzwa nje ya mali zao, wakaacha miji, majumba na mali. Yabtaghuna fadlan min Allahi, wameacha vyote hivyo kwa kutafuta fadhila kutoka kwa Allah, wa ridwana, na radhi zake. Wayansuruna Allaha wa rasula, wameacha majumba yao na mali zao kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humu sadiqun, hawa kwenye imani ndio wa kweli, hawa wameamini kweli kweli. Unakubali mali zako zote uache. Mwingine anaonyeshwa haki na anajua haki iko huku, lakini hawezi kuifuata. Sasa nitaishije? Hawa jamaa watanitenga, watanifilisi mali. Kwa hiyo bora aende motoni, lakini hapa duniani awe na mali.
Hawa wamesamehe kila kitu cha dunia, lakini wanatafuta radhi ya Mungu na fadhila zake. Ulaika humu sadiqun, hawa wakitajwa waumini, hawa ndio wa kweli kwenye imani. Walladhina tabawwa'u dara wal imana, na wale ambao walijifanyia makazi na wakajisajili kwenye imani, min qablihim, kabla ya kuja hao ndugu zao kuhamia kwao. Yuhibbuna man hajara ilaihim, walikuwa wanawapenda waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala hawakuwa wakakishobokea wakakitolea jicho wakakinung'unikia kile walichokitoa. Nyoyo zao hazikunung'unika kwa kile walichokitoa kuwapa ndugu zao. Wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wanawafadhilisha ndugu zao muhajirin kabla ya nafsi zao. Wanakitoa walichonacho kuwapa ndugu zao, walau kana bihim khasasa, hata kama wao walikuwa wanakihitajia. Naambia habari ya mtu aliyepata mgeni msikitini kwa Mtume. Mtume akawauliza, nani atakwenda kumkirimu mgeni huyu leo usiku wa leo? Sahaba mmoja akasema, mimi ya Rasulullah. Akamchukua nyumbani kwake, wala hana uhakika kama nyumbani kuna chakula. Alipofika mgeni ndo kaja kutoka mbali, kamkusudia Mtume. Mtume keshaonana naye, lakini ana njaa. Nani atamkirimu mgeni kwa usiku huu wa leo? Sahaba akamchukua akasema, nitakwenda naye mimi nyumbani. Nyumbani anamuuliza mkewe, mna chochote humu ndani? Maana hana uhakika, maisha yenyewe ya kubahatisha. Mke wake akaambia, kuna akiba nimewawekea watoto, unawajua watoto usiku hawalali kama hawajapata chochote. Akaambia watoto wabembeleze walale, alafu chakula mpe mgeni. Huyu mgeni wa Mtume pewa ni jedai. Watoto wakabembelezwa mpaka wakalala, chakula akapewa mgeni. Mgeni anakula na mwenyeji wake. Mwenyeji kafanya mitikasi, kazima kibatari. Sasa anamuhimiza kula tu bwana, kula kula, anamsogezea pale mbele, anamsogezea ili aone wanakula pamoja. Kumbe anataka mgeni wake yale. Kwa hiyo nyumbani hamna chakula ila hicho, na waliwekewa watoto, wamekitoa wakampa mgeni. Maana anatoka mbali, kashinda na njaa kutwa mgeni. Kwa hiyo wakaona wampe mgeni, watoto wacha walale, asubuhi tutafanya maarifa mapema, wakiamka tu mambo yatakuwa yamejiseti. Hivi ndo watu walivyokuwa wanaishi, wanawapendelea ndugu zao kwa kuwapa walichonacho, hali ya kuwa wenyewe wanakihitaji. Waman yuqa shuha nafsihi, na yoyote ambaye anaepushwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao mbele ya Allah ndiyo waliofanikiwa. Walladhina jau min ba'dihim, na wale waliokuja katika imani baada ya muhajirina na ansar, yaquluna, huwa wanasema rabbana ighfir lana, mola wetu tusamehe. Ndio washamjua sasa mola wa kweli. Kabla ya hapo wanaabudia tu mwenye jua, mwenye nyota, mwenye sanamu. Sasa wamemjua Mungu wa kweli na wanayajua walioyafanya kabla ya kumjua Mungu. Kwa hiyo wanaelekea kwa Mungu wakaomba msamaha, rabbana ighfir lana, mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika imani, wameiona haki mwanzo kuliko sisi, wasamehe. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu mukawa na mifundo dhidi ya waumini wenzetu. Rabbana innaka raufur rahim, mola wetu hakika wewe ni mpole mwenye rehema. Kwa leo inshallah tuweke hapo aya 10. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim, naulizia kidogo masuala mawili. Swala moja, kuna mtu yani alimwacha pia likaenda baadaye akamuoa.
Kwa mujibu wa ufahamu wangu mimi, kimeripotiwa kisa kimoja, sio wote walifanya hivyo. Katika kupangwa udugu hawa Mmoja ndugu yake aliyepangiwa afikie kwake alimwambia, ndo kishakuwa ndugu yake, wanakula chakula pamoja, wanafanya kidogo discussion kuhusu maisha. Kwa hiyo mmoja katika Ansari alimwambia ndugu yake aliyepangiwa kuishi naye, ndugu yangu, wewe ndo umekuja hapa, huna maisha na huwezi kukaa hivyo ukiwa mpweke, huna msingi wa maisha. Mimi mwenzako nimeruzukiwa hapa kupata viji mali kidogo na vishamba vyangu, nalimalima mitende, zabibu na vinginevyo. Kesho nikakukaguze, utafute itakayokuridhi katika hizo, nikuachie iwe ni msingi wako wa maisha. Halafu mimi mwenzio nina wake zangu hapa, inasemekana wawili, wengine wanasema watatu. Huwezi kukaa hivyo mjane. Nitawaita wake zangu hapa nikuaridhie wote, uchague utakayempenda wewe, nimpe talaka, ikimaliza eda uoe, usikae hivi bila mke. Na zamani wake ilikuwa tunu kidogo, wanawake walikuwa shida, unanifahamu? Na sahaba huyo hakuyakubali yote hayo, akaambia sitaki unipe mali wala usinipe mke. Mimi nina kipaji cha biashara, naomba kesho unipeleke sokoni nikaangalie mazingira ya kufanya fanya biashara zangu. Hicho ndo kimoja tu ambacho mimi nilikikuta kinazungumza. Sio kwamba ndo wote watu wa Madina walifanya hivyo, wakaacha wake zao wakawapa wenzao. Hayo mambo yanakuja baadaye ukishakuwa na uwezo. Kwa hiyo huyo bwana asubuhi alimpeleka sokoni ndugu yake, akatafuta kibaraza, akaangalia mazingira ya biashara gani afanye, akafanya biashara na Allah akambariki, akamudu maisha yake yeye mwenyewe baada ya muda. Naam.
Sasa na jingine, lakini nje ya mada
Haya,
hiyo, kama makosa
aliko sahihi, aliko sahihi mume kumpa ruhusa mkewe kwenda kwenye mambo ya maasi kama hivyo. Anajua anaenda kwenye ngoma, kwenye vikundi vya vikoba, sijui kwenye mambo mengine, tena usiku, halafu wanampa bodaboda amrejeshe.
yani sasa hivi kumekuja maholi, kumekuja ile maholi
Naam, maholi.
na hizi holi hizi watu wanafanya sherehe baada ya ya harusi sherehe.
Kwenye holi hamna, wakati mwingine ndiyo ngoma zinapigwa, lakini mara nyingi huwa wako wanawake tu wenyewe na wanaume wanakuwepo, maana ndo wenyewe wanakuwa watu wa kupiga live band na mambo mengine, lakini wanakuwa wana manage mambo yao, na hayo kwa mujibu wa mazingira tulionayo ni ngumu kuweza kuyaondosha mara moja. Mambo mengine hayaondoki kama hakuna usimamizi, na usimamizi unaweza kutumia nguvu ni ile dola, kwamba amiri kakataza, basi agizo la katazo la amiri linafanywa kazi. Kama hapa mkuu wa mkoa tu akisema sitaki kitu fulani, watu wanaacha, kwa sababu ana haki ya kukuweka ndani kwa masaa kadhaa. Anaamrisha polisi mkamateni, unakamatwa. Mambo mengine haya hayafanyiki kama hakuna kitu kinachoitwa hiyo khilafa au dola, hayafanyiki. Kwa mfano, umemkamata mwizi, sharia inakwambia mwizi mkateni mkono, lakini sio wewe ukimkuta kwako umkate wewe mkono. Ni mahakama ndo inatafsiri sheria. Sasa hivyo vitu havipo. Kwa hiyo mazingira yakikosekana vitu kama hivyo vyenye nguvu ya usimamizi wa mambo ya jamii, mambo mengine ndo yanaenda ovyo. Sasa huwezi kukataa kwa sababu mambo hayo watu wanaenda kuchukua kibali kwa sheha, wanapewa kibali, wanafanya hivi, na ukiingilia kati, ukitumia nguvu, wewe kesi inakuja kwako. Sasa tufanye maarifa ili ije hiyo khilafa kwamba akae Amiri al-Mu'minin awe anaweza kupangilia udhibiti wa vitu kama hivi. Dini yetu ina sharia, lakini sharia mahala pa kuitafsiri wapi? Ni kwenye mahakama. Kwa hiyo hata Uislamu unahitaji pawe na bunge, pawe na serikali, pawe na mahakama, ndo maana yake.
Basi la mwisho
Wewe umesema mawili, tutakesha mpaka kesho.
moja kidogo tu kidogo tu moja naongea kutoka.
Haya, sasa.
Sasa sema basi usicheke.
Talaka tatu haina rejea. Sasa endapo mwanamke akenda fungu moja, ina maana akitokea mume arejee.
Rejea haina, lakini eda ipo. Talaka ya tatu ukishaitoa huwezi kurejea, lakini eda ipo, lazima akae eda mwanamke, na eda yake kama ni mdogo atakaa thalatha kuru, kama ni mtu mzima ni miezi 3. Ikishamaliza eda ataolewa na mwanamume mwingine. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.